Naendelea na utaratibu wa kujibu maswali na leo naenda kujibu swali la mwenzetu na jina lake kama mnavyoliona hapo, anaitwa Awadhi Ahmed. Kwa hiyo yeye kama vile ameuliza hapo, wote tusome swali lake hilo. Yeye ameuliza kuwa king'amuzi chake kinajizima chenyewe alafu kinajiwasha chenyewe. Alafu pia ameunganisha na swali la pili, amesema pia huwa kinaganda, lakini kikisha ganda kinakuwa kifanyi kazi mpaka ukizime, alafu ukishakizima ndo kinaendelea kufanya kazi. So swali ndalijibu kama lifuatavyo. Kwanza hapo ina majibu kama mawili, ambapo jibu la kwanza, kulingana na shida ya decoder kujizima yenyewe, shida inakuwa moja, inakuwa kwenye adapter. Adapter ile waya ya kwa ajili ya umeme kwenye kingamuzi kama mnavyoona hapo adapter. Kwa hiyo adapter ikiwa ina shida, basi hiyo inaweza kuwa inatokea kitu kama hicho hapo. Sasa kuna kitu kinaitwa capacitor kwenye adapter. Ukifungua ndani kuna capacitor fulani kubwa kwenye adapter. Ile ikivimba ama ikifa, huwa inaweza kuwa inafanya vitu kama hivyo hapo. Lakini issue ya pili ni processor. Processor kwenye kingamuzi kama ikiwa imezingua, inaweza kafanya kitu kama hicho hapo, ikawa kingamuzi kinajiwasha na kujizima, sababu processor yenyewe ndio ina control karibia kila kitu kwenye kingamuzi, kwamba ina control kuanzia kuwaka, kudisplay na sauti, karibia kila kitu ina controliwa na processor. Lakini ukiunganisha na hiyo swala la kwamba waga inaganda tu picha alafu remote inakuwa high function, yani inakupa uwezo kufanya chochote mpaka ukizime, basi moja kwa moja hapo jibu inakuwa ni processor inakuwa imezingua kwenye kidekoda chako. Kwa hiyo tunavyoendelea mbele, amesema afanyaje. Kwa hiyo cha kufanya hapo ni ukanunue kidekoda chengine au uende kwenye tawi la kampuni husika, labda wanaweza kuwa na ofa labda ya kubadilishia kidekoda, ama wengine wanakuambia bali pia miezi miwili mitatu minne, alafu unapewa dekoda mpya. Kwa kuna ofa kama hizo hapa. Kama hamna ofa, basi ununue dekoda nyingine.